So unajua ukikaa humu ndani unaweza ukaona kama umekaa kwenye BMW pretty much ya kawaida, lakini except jinsi ulivyokaa kwenye siti zilivyokubana, unaweza kugundua kwamba nipo kwenye gari ambayo kidogo ni tofauti na BMW nilizozoea, kwa sababu kuna so many details ambazo zimeongezwa kwenye hii gari ambazo hazipo kwenye 3 Series ya kawaida. Mfano ukianza kuangalia hapo kwenye screen hapo, kuna setup ambayo unaweza ukaiweka ukawa unaangalia power na torque.
Okay.
Umeona? Kwa sababu unaona hapa horsepower inakuonyesha kabisa 320.
Okay.
Kwa unaweza kuona how much horsepower you are using at the time na how much torque you're using at the time. Sasa hizi ni these are very expensive, niseme how interesting features kuwepo kwenye gari, kwa sababu inakupa kujua kwamba okay, sasa hivi nimetumia gari nguvu yote ya gari iliyokuwa nayo.
Okay.
Yes, sije nikai overdo. Umeona?
Okay.
Lakini pia kuna this new feature ambayo nimekaa hapa mbele kwenye steering, nikiangalia kule mbele kabisa naona kuna kitu kinaitwa heads up display ambayo inakuwa inakuonyesha kilomita zako unazotembea, umeona speed inakuonyesha kule mbele. Kwa hiyo instead ya kuangalia hapa kwenye dashboard ambayo inaweza kukufanya ukapoteza glance yako ya barabara, all you have to do ni kwamba unaangalia barabarani always, inakuonyesha speed yako pale.
Okay. Yeah. Okay.
Umeona, hizi ni teknolojia ambazo zinatumia kama some sort of a hologram fulani hivi kuweza kudisplay hizo information hapo mbele. Hivi ni vitu again, hivi ni vitu ambavyo havipo kwenye standard 3 Series ambazo tumezizoea.
Okay.
Lakini pia like I said earlier, hata steering yake kidogo hii imekaa much more sportier. Umeona ni ndogo, alafu hata na material ambayo imetumika huko iko much more soft.
Okay.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo unaishika vizuri, yani steering inakamatika. Unaweza kubadilishia gear kupitia huku nyuma kwenye hizi pedal shifts.
Okay.
Umeona? Hapo huku unaingiza gear, huku unapunguza. So that's again it's a very impressive feature kuwepo kwenye nani.
Okay.
Vitu vingine vya ndani huko they are the same ambavyo tumeshavizoea. Kuna hii interface hapa kwa ajili ya kucontrol hiyo BMW iDrive ambayo iko pale kwenye nani.
Okay.
Kuna hii gear knob hapa ambayo always hajawahi kunidisappoint. It's one of the most beautiful gear knobs kwenye magari niseme.
Okay.
Hizi gear knobs za BMW. Umeona? Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa tunakiongea hata juzi kwenye 3 Series ni kwamba BMW wamejitahidi sana kwenye issue ya accessibility, kwamba vitu vyote ambavyo unavihitaji muda unatakiwa unaendesha gari viko easily accessible. Huhitaji kuvitafuta sijui uende wapi huko, uende Manzese, utoke sijui Mabibo ndio uache uje kuwasha sijui pengine labda AC.
Mm.
Hamna, all those viko very basic hapo. Unataka seat zako zipate joto, button hiyo hapo inakupa heated seats.
Okay.
Sijui unataka kule temperature tofauti na huku, hapa una set tu easy, umeona?
Okay.
Unataka sijui AC kupiga kuanzia usoni kwenye kifua mpaka kwenye mapaja, hii hapa button unaminya tu pap, inakuchapa.
Yeah. Okay.
Umeona? Unaamua mwenyewe, una set. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni very very essential hapo kwenye gari. But anyway, ukiachana na hivyo, swala la msingi hapo nataka tuone ni how fast this car goes, eh?
Yeah.
Sasa kwenye hii model ya niseme ya hizi BMW ambazo ni kama zinaitwa 4 Series, eh?
Yeah.
Ziko nyingi, ziko za aina nyingi sana.
Okay.
Kuna model ambazo zinakuja na engine ya 2 liter. Unaona ajali hiyo? Ai, ai, ai. Noma sana. Jamaa Kenta anataka kugonga Porsche. Yani.
Atauza familia.
Umeona? Anyway. Naona kuna kafoleni kidogo. So kuna model ambazo zinakuja na engine za 2 liter ambazo ni ile engine ya N20 B20 au B48 ambayo inakuwa na CC 2000.
Okay.
Umeona? Ambazo zinakuwepo kwenye 418i, 420i, 428i, sijui zile 430, zote zinakuwa zina similar engines.
Okay.
Lakini pia sio engine mbaya hiyo, ni engine nzuri tu, kwamba tunahitaji matunzo mazuri sana. Umeona?
Yeah.
Lakini pia kuna option ya kuwa na ile engine ya N57, umeona, ambayo ni ya diesel non turbo straight 6, na ndio ambayo iko kwenye Range Rover.
Okay.
Umeona? Again yenyewe ni engine nzuri. Ina baadhi ya majanga yake hapa na pale, lakini ni engine ambayo unaweza ukaishi nayo vizuri. And then unakutana na sasa hii ambayo ni N35D sasa, ambayo ni ya diesel.
Okay.
Umeona, ambayo sasa inakuja na engine ambayo ndo kubwa niseme kwenye hizi BMW F series ambazo ni zinaonekana za kawaida. Kwa sababu baada ya hapa ukitaka a more powerful engine, kuna engine ambayo inaitwa S55 ambayo ni straight 6 twin turbo, na ndo ambayo ipo kwenye M4, kwenye BMW M4.
Yeah. Okay. Yeah.
It's a very powerful engine, ina nguvu kinoma, ina power ya kutosha, lakini ni moja ya engines ambazo ni very very problematic.
Mm. Okay.
Umeona, kwa sababu due to jinsi configuration ilivyokuwa imetengeneza kidogo, inakuwa watu wengi wamekuwa wanalalamika kwamba zina fail, zinakuwa zinazingua.
Mm.
Kwa I wouldn't recommend sana. No, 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 usifanye hivyo.
Umeona?
Yeah.
I wouldn't recommend mtu apate achukue hiyo ya S55 kwa sababu ya hizo issues, alafu zinakuwa na very expensive repair parts, yani zake zinakuwa ni very very expensive.
Okay.
Bora tu upate kama hii hapa, let's say, ambayo ni twin turbo straight six, it's a reliable engine, sawa, hai breakdown mara kwa mara. Hii gari ambayo tunaendesha hapa sasa hivi ina kilomita 79,000, and so far tangu imenunuliwa haijapata problem yoyote, ina perform vizuri tu.
Okay. Yeah. Hujaongelea nini kwa consumption ya mafuta iko vipi kwenye hii gari?
So kwa sababu ni ya diesel, consumption mafuta is extremely extremely well.
Yeah.
Yani model ambayo you can imagine this, ile yenye N20 ambayo ni ya petrol, ile engine yenye CCF 2, lita moja na kwenda kilomita 10 mpaka 11, na hiyo ina CCF 2.
Okay.
Hii tulionayo ina CCF 3 ya diesel, lita moja na kwenda mpaka kilomita 16.
Okay. Okay. Okay.
So you can see, kuna tofauti kubwa sana kwenye upande wa consumption. Lakini again inategemea na unavyokuwa unaiendesha. Kama unakuwa unaendesha kwenye sport mode muda wote, haiwezi kukupa hizo figures, eh. Lazima inakuwa na consumption kubwa zaidi kwa sababu ya nature ya gari inavyokuwa ukiweka kwenye sport mode.
Okay. Okay.
Kwa when it comes to consumption, ukiwa na drive kwenye comfort mode au labda kwenye eco mode ambayo unakumbuka tulikuwa tunaelekeza hapo, unaona jinsi hii ni eco pro efficient driving inakuonyesha hapo, umeona?
Yeah. Okay.
Unaweza ukaweka kwenye nini, comfort, ambao again ni kwamba gari inakuwa imekuwa relax kwa ajili ya comfortable cruising nini, kila kitu kinakuwa katika optimum rate ya performance. Lakini pia kuna sport sasa, ambapo sasa hii hapa ni kwa ajili ya kukimbia.
Okay.
Sasa ukiona unaendesha gari kwenye hii mode muda wote, lazima consumption yake inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu gari inakuwa imekaa kwa ajili ya kukimbia.
Okay.
Kwa that means injectors zinakuwa zinaingiza mafuta mengi zaidi kwenye engine. Gear ratios zinakuwa zimekuwa change kidogo. Sasa hivi gari inakuwa ina hold on to gears muda mrefu ili kukupa maximum acceleration. So hiyo vitu vyote lazima vikucost kwenye swala la consumption. Lakini again it's a diesel. Mimi naweza nikaa natembelea sport mode muda wote, hata ikinipa kilomita 10 kwenye consumption wise, I don't care.
Okay.
Yeah, in return napata performance nzuri. Na kitu kingine ambacho ni interesting ni kwenye fuel tank yake. Fuel tank capacity yake hapa gari inaingiza lita 65.
Okay.
Yeah. Ambapo hapo kwenye hizo lita 65 kunakuwa kuna option ya lita, kuna zingine zinakuja na lita 10 au zingine lita 7 kwa ajili ya reserve. Zinakuwa kwenye reserve tanks zile. Kwa yeah.
Yeah, the seats, bro, like they're amazing. Hii leather yake hii sijui ya wapi.
So the thing is, ndio kitu ambacho nilikuwa tunaongea juzi.
Yeah.
Mimi kiukweli nikwambia ukweli, sawa? I think BMW hawajui kutengeneza leather nzuri sana za seat. Watu wa mind wasimind, lakini ndio ukweli.
Okay.
I mean, ukifanisha material ya leather inayokuwa kwenye BMW na inayokuwa kwenye Benz na Audi, kwenye BMW ni ngumu kinoma.
Okay.
Sasa I don't know wanafanya hivyo kwa sababu labda iwe more durable, labda ikae muda mrefu bila kuchanika, I don't know. Lakini it just feels ukikaa kwenye seat bro inakuwa ni ngumu, alafu inakuwa inateleza sana. Sasa hii is the same example ambapo ukiangalia seat zake zilivyo, sawa, zimekaa vizuri bro na hii leather, umeona inapendeza, lakini ndio hivyo kwamba ukikaa hii, let's say ina advantage kwa sababu imewekewa hizi buckets kwa hiyo kama ina hold fulani hivi.
Okay.
Lakini ukuta zile ambazo zimekaa flat kawaida huko, bro unakuwa unateleza kila sehemu, yani kata kona huku unaona kabisa unaelekea huku, ukienda huku.
Yeah.
Lakini it looks really pretty mwanangu, ukiangalia ukifanisha hivi inaonekana mzuri, ina muonekano mzuri sana.
Yeah.
Umeona? Kama kuna kitu kingine unataka kukifahamu,
Matatizo ya gari kwa sababu hamna kitu ambacho hakina matatizo au hakisumbui. Hii gari probably haijasumbua kwa sababu imenunuliwa ikiwa in very good condition.
ndio. Yeah.
Yeah, but what problems mtu anataka kununua BMW kama hii I as expect?
Okay.